Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Nipo na Hope Music. Bwana, uko vizuri?
Kama kawa bro.
Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
Naona umetinga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo hii kuna mechi kati ya kikosi cha Azam FC dhidi ya kikosi cha Simba Sport Club. Najua wewe ni mwananchi, lakini kulikoni umeibuka katika mechi ya watani wa hii inaitwa Mzizima Dabi.
Yeah, kabisa. Kichonileta hapa ndugu yangu nije kushuhudia Simba akiumia. Yeah, Simba na mimi lazima aumie.
Simba?
Lazima aumie. Yeah, kwa sababu Simba kwa Azam naamini bado.
Simba kwa Azam bado kabisa.
Yeah, bado kabisa. Yeah, kwa sababu binafsi mimi ni mwananchi. Kwa hiyo lazima niongee ukweli. Simba hatuwezi wananchi, lakini pia Azam pia hawaiwezi. Ndio kitu ambacho naweza kukwambia ndugu yangu.
Unachoamini wewe, lakini pia kilichokuleta hapa ni kuweza kushuhudia Simba akibaragazwa na Ibenge, na matokeo haya yatakufurahisha sana.
Kabisa kabisa. Lazima nifurahi. Na kitu naweza kukwambia sasa, ikitokea Azam imeshinda na naamini inashinda, imeshinda, nawapa zawadi ya nyimbo.
Ikitokea Azam, hii ni ahadi sasa.
Yeah, I promise you. Na naamini mashabiki wa Azam wananisikiliza. Ikitokea Azam imefanyaje?
Ameshinda
Nawapa zawadi ya song.
goma jipya.
Goma jipya kabisa. Kwa
Kumbe ni msanii unapiga harakati za mziki.
kabisa. Mimi ni musician, yeah. Fanya muziki lakini pia ni dancer. Kwa yeah, kote mimi na force bro.
Vyote unapiga. Basi tupe akapero kidogo tujue yaliyomo yamo, mashabiki wa Azam wategemee kile ambacho unawaahidi.
Ipo, yeah, ngoja niwape hii inaitwa Let Me Dance, moja ya mapiano yangu ambayo inafanya vizuri sana pia sasa hivi. Napiga mzuko umenipanda mi. Hey, nataka kujirusha. Hey, leo sisi hatulali. Yani mpaka kuna kucha. I'm feeling vibe. Ooh, I'm feeling vibe. Ooh, I'm feeling vibe.
Vitu vipo ndugu yangu.
Ooh, I'm feeling vibe. Ooh, yeah.
Kwa itakuwa ni zawadi sana kwa Azam FC.
Lazima niwaachie ngoma kwa ajili yao.
Lakini vipi kama endapo Azam watapoteza mchezo?
Siamini hilo. Kupoteza ni ngumu.
Unakiamini kikosi cha Azam?
Na kama kitu cha Azam kabisa.
Mbona kama kikosi cha Simba unakikandia sana, uiamini kama kinaweza
Simba bro, mnaga kitu always yani.
Simba kabisa?
Hamnaga kitu kabisa.
Unamgaragaza nje ndani.
Yaani Simba na maajabu. Unajua Simba ilikuwa zamani huko. Sasa hivi hapana. Yeah.
Mnamfunga mnavyotaka nyinyi.
Sasa Simba ipango la Yanga lazima atetemeke cha kwanza. Akipangwa na Azam pia vile tumbo joto. Yaani sasa hivi timu yote ambayo inapangwa na Simba, yaani Simba inajiuliza yenyewe sijui leo tunafungwa ngapi. Yeah, hilo ndio swali ambalo waga wanajiuliza, lakini kwa sababu imani ya kushinda yenyewe wanajua hawana. Na uwezo wa kushinda pia hawana, wa kushinda hawana kabisa.
Vipi wananchi nao pengine tutegemee unaweza ukaachia goma lolote mbali ya kwamba Azam utaachia, lakini pia vipi wananchi?
Yeah, ngoma ya wananchi kabisa ipo, tayari ipo, lakini bado ku release, kuiachia. Kwa hiyo muda wote saa yote inakuwa hewani, YouTube, kwenye digital platform zote. Kwa hiyo mashabiki wangu, yani wananchi wenzangu yani, muda wote wakati tayari kupokea ngoma yao.
Na pengine mitandao ya kijamii watakupata kwa majina yapi, lakini pia kwenye social media hizi wanakupata kwa majina yapi?
Mimi jina langu ni moja la usanii, ni Hope Music TZ. Ukitaka kunipata Instagram, TikTok, YouTube, hata huko Boomplay, huko Audiomack, natumia Hope Music _TZ kote.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, tumezungumza kwenye swala la soka. Tuje sasa tukuchambue kidogo hapa kwenye mziki. Wewe unafanya mziki, nani ambaye anakuinspire? Nani ambaye ukimtazama kwa mziki wa Tanzania lakini pia mziki wa duniani, ukimuona hivi unatamani mimi natamani kuwa kama mwanamuziki fulani?
Kwa bongo bongo tuanze kwanza nyumbani hapa. Unajua sasa hivi bro, wasanii Tanzania wapo wengi na wasanii wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nakubali wasanii kutokana na kila kitu ambacho msanii anafanya, alafu ndo mwingine afanye. Mfano Diamond Platnumz.
Simba.
Yeah, Simba. Diamond Platnumz kiukweli mimi sasa hivi namkubali upande wa sehemu mbili. Napenda performance zake pamoja na akiachia ngoma za mapiano tu. Yeah.
Mapiano tu.
Amapiano napenda muziki wake sasa hivi. Kama ameachia hivi Sasampa hii inafanya vizuri sana. Aliachia Down inafanya vizuri. Last year nakumbuka aliachia Koma Sava. Alifanya mpaka remix ya Jason Derulo. Kwa hiyo yani kibongo bongo hapa upande wa mapiano na performance na mkwenda Diamond Platnumz. Lakini ukija upande wa Bongo Flava Mimi bro namkubali sana Rayvanny Boy.
Vivan Boy.
Yeah, Chui. Namappreciate sana sababu napenda uandishi wake, napenda sauti yake. Kwa hiyo ni moja msanii ambaye kwenye Bongo Flava naye natoka kuvutiwa naye sana. Na hata one day nikutana hivi nitafurahi sana sababu napenda jinsi anavyoandika.
Unaamini kupitia yeye?
Naamini kupitia yeye ndio hata kama ukisikia baadhi ya ngoma zangu napenda kupita miondoko kama yake yeye kwa sababu napenda sana muziki wake. Na msanii mwingine kiukweli ni Jay Melody. Yeah, Jay Melody ni moja msanii ambaye naamini watu wengi wanajua uwezo wake, ni mwandishi mzuri na ni ana sauti ya kipekee pia.
Sawa sawa.
Yeah, na muziki wake pia umekaa kitofauti zaidi. Yeah, kwa hiyo hao ni wasanii baadhi ambao hapa nchini kwetu navutiwa nao sana.
Umenitajia top 3 ya wasanii ambao unawakubali, lakini pia unawaangalia kama role model wako. Lakini kwenye hiyo listi sijaona mdada yoyote ambaye au wewe wanadada wanaona bado hawajakuvutia.
Wapo wanadada, lakini nilianza kwanza nianze na boys wenzangu, si unajua.
Lakini wanasema lazima ubalance mizani.
Yeah, kweli kwa wadada kwa kweli kwa hapa Bongo Bongo wa kwanza kabisa mimi navutiwa naye anaitwa Abigail Chams.
Ah, mwanadada safi kabisa.
Yani yule mwanadada anapenda jinsi anavyoimba na sio kuimba tu, hata alivyo yani. Unajua yeye ananivutia sana. Yeah, sikufiche.
Unapenda anavyoimba
Yeah, anapenda muziki wake jinsi anavyoimba utumie ile na hata jinsi unajua mimi napenda watu wembamba wembamba bro.
hata alivyo.
Si unajua
Umevuka mipaka sasa.
Anakwambia ukweli, na hata akiona yeye hapa bidi alijua mdogo wake kwa huku ni sister. Namkubali kwanza kimziki, lakini pia watu wazima wenzangu unajua wameshanielewa. Yeah, kuna vitu vinanivutia sana kwake.
Wakubwa.
Kuna vitu vinanivutia sana kwake Abigail Chams.
Kuna kodi fulani unaona hivi hapa unakinai.
Yeah, yeah kabisa. Alafu napenda jinsi anavyoongea. Dada mmoja mcheshi sana.
Lakini kumbuka alisema yeye hajai songaga ugali wala ugali.
Sasa mimi nitamfundisha. Yeah, akinipa nafasi mimi nitamfundisha.
Unataka umfundishe jinsi ya kupiga ugali?
Lazima ajue masi Mtanzania mwenzetu. Na kupika kwa Tanzania kwa Tanzania ni kawaida.
Aliendaga mgahawa mmoja hivi kakutana na sahani, anasema sahani na chumba na sebule.
Ya kutokana na malezi ya mtu hiyo inatokeaga. Kwa sababu unajua mtu kama yule Abigail Chams hajakaa sana TZ, amekaa sana nje. Ni baadhi ya mtoto wa kike ambaye anafanya sanaa lakini ameishi sana nchi za jirani huko, sio kwa hapa.
Nikuulize swali hapo hapo kwa watoto wa kike. Kati ya Abigail lakini pia na mwanadada Ficho Zuchu, yupi ambaye wakisema ondoka na mmoja, lakini pia au nikikuuliza kwa namna hii, yupi ambaye unamkubali katika sanaa ya muziki?
Kimziki. Ukiongea kimziki sasa unajua kimziki zaidi hapo nitasema Zuchu. Yeah.
Zuchu ni bora?
Kimziki. Yeah, kimziki nitasema Zuchu kwa sababu unajua Zuchu tayari ni mkubwa sana kwa Abigail Chams.
Ashaenda.
Yeah, ameshaenda. Kimziki nitakwambia Zuchu kwa sababu hata juzi amepiga viewers, jumla viewers bilioni 1. Kwa hiyo tayari yeye ni mkubwa. Na hata ukisema Queen of Bongo Flava kwa sasa lazima achukue Zuchu.
Zuchu?
Lazima achukue Queen of Bongo Flava. Yeah. Yaani lazima yeye ukubali ukataa, lazima tu Zuchu achukue sababu yani ameshafanya kazi kubwa na ana hits nyingi na ni msanii tayari wa kike hapa East Africa ambaye ni mkubwa kwa sasa. Kwa hiyo
Mbona kama Nandy hivi mnamweka pembeni kidogo?
Nandy ana uwezo wake na Nandy pia ana brand yake, lakini kwa sasa hivi kumcompare Nandy tena na Zuchu. Yeah, kwa sababu Zuchu amesha grow up sana bro.
Kiufupi ni kwamba Zuchu ni bora kumzidi Nandy.
Kuna vigezo wanazidiana, lakini kwa Zuchu sasa hivi ameshamzidi Nandy point nyingi sana.
Nandy?
Ameshamzidi sana Zuchu, ameshamzidi Nandy point nyingi sana.
Okay.
Yeah, yani huo ni ukweli bro.
Tukitoka hapo kwenye swala la nani ambaye anakuinspire, tuje kwenye kipengele kingine. Umesema unafanya mziki. Mziki gani ambao ukifanya unakuwa comfortable? Mapiano umesema unafanya, lakini pia mziki wa Bongo Flava, michano, upi ambao ukiufanya unakuwa comfortable zaidi?
Bongo Flava bro.
Bongo Flava.
Yes. Unajua Bongo Flava ndo muziki wa nyumbani. Alafu ndo muziki ambao naamini watu wengi pia unapendwa sana, unapendwa sana. Kwa sababu Bongo Flava ina flavor yake tu. Na wewe ndo utabaki kuwa hivyo. Kwa sababu hata wasanii wote wanaokutajia Diamond Platnumz tumeanza kuwajua kupitia Bongo Flava. Japokuwa sasa pia anafanya muziki mingine inaenda viral. Lakini pia ukija kule Rayvanny bado anafanya Bongo Flava. Ukija Zuchu anafanya Bongo Flava, Abigail Chams anafanya Bongo Flava, Jay Melody Bongo Flava. Kwa hiyo lazima nibaki kwenye nini? Kwenye Bongo Flava, sababu ndo muziki ambao pia ni una fan base kubwa sana kwa hapa East Africa. Kwa sababu hata ukisema hapa East Africa sasa hivi, naamini Bongo Flava ndo muziki ambao unachukua namba 1. Hamna nchi ambayo si inatuzidi sasa hivi. Upande.
Kwa unapiga Bongo Flava alafu unaibia ibia na piano.
Lazima ubadilike kwa sababu unajua msanii ni usanii sana inataka ubunifu. Kwa hiyo huwezi kubase kwa kitu kimoja. Unabidi uchange sometime. Leo utaimba hii, kesho utaimba rumba, kesho utaimba sijui zuku, kesho utaimba sijui ya mapiano, kesho utaimba sijui mdundiko, kesho utaimba sijui mchiliko, yani lazima uchange yani, kwa sababu mashabiki wanataka vitu tofauti kama hivi.
Yeah, sasa kusema unaote sehemu moja tu atakuchoka.
Vipi, unafanya mziki, kuna mtu ambaye tunamwona Hope Music, watu wapo back ambao unasimamia, una management au unapush mwenyewe harakati zako?
Mimi nipo kwenye element, lakini pia sio element tu, nipo kwenye kampuni ambayo ni changa. Hiyo inaitwa DT Entertainment Company. Ya ambayo ndo nipo ndani yake. Hiyo kampuni sasa hivi ina msanii mmoja ambaye ndo mimi, lakini kampuni hiyo ni ndogo sababu ndo tunaanza, lakini pia na management yangu ambayo yani ile kampuni ile wewe ni mabosi. Manager yupo ambaye ana control, yeye anaitwa Wizmoni. Yeah, Wizmoni.
Money. Mpe maua yake with money.
Yeah, Wizmoni popote ulipo bro, ana support kazi, ana show love, ni mtu ambaye anapush sana. Kwa hiyo yani nguvu ninayo, lakini bado nahitaji nguvu nyingine. Ikitokea mtu anataka tukae chini, tufanye makubaliano fresh. Yeah. Lakini
Pengine mpaka sasa hivi kuna changamoto ambazo unaziona kwenye kuifikia malengo yako, unaona kuna baadhi ya changamoto ambazo ni kama zinakupush nyuma.
changamoto zipo kwa jambo lolote, na mimi changamoto pia ninazo, sio sema sina changamoto. Changamoto ambazo mimi kwangu mimi zinanigusa sana, unajua ni kupata connection baadhi, kukutana na baadhi ya watu. Mimi naamini kuna watu nikutana nao wakanipa nafasi ya kunisikiliza pamoja yani na kukaa nao kwa muda mfupi ili wanichunguze, wanaamini kuna vitu watavipata kutoka kwangu na wataamini kuwa pia mimi nina kitu.
Kuna mtu hatujamzungumzia japo tunajua ni mtu mkubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, Konde Boy. Hakuna chochote ambacho anakuinspire au mziki wake uelewi kidogo?
Sasa Konde Boy ni msanii mbaya, nitakuwa nadanganya watu, ila mimi sijatokeaga kumkubali tu.
Umuelewi kabisa uandishi au the way ambavyo,
Hapana, sio siri. Yeah. Sije kukaa nikamuelewa, ni ngoma zake chache ndo na tena zile zamani ndio navutiwa nazo, lakini sio siri, yani sio nanili wake kabisa, ni fani wake kabisa kindani ndani. Hapana. So hapana.
Lakini si kila ambacho anakifanya nakiona.
Sifuatiliagi sana sasa. Mimi na wasanii wangu wachache tuko hapa Bongo. Unajua mimi ninachoamini kwanza Bongo Flava ina form watatu. Ndio mimi napenda kuwafuatilia sana hao.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu,
Diamond Platnumz, Rayvanny Boy, Alikiba. Yes.
huyu mwingine anadondokea kwenye top 5, pengine tunaweza tukamwona.
Maybe. Yeah, lakini unaponiambia Bongo Flava sawa falme, mimi najua ni hao. Na mimi napenda kufuata wale watu ambao kweli naona hawa wana kitu.
Kwa siku haiwezi kupita bila kumsikiliza au bila kusikiliza ngoma ya nani?
Wengi, lakini sana sana Rayvanny, Diamond, Alikiba ameachia Dusela, wameachia Rafiki inafanya vizuri akiwa na Abdul Kiba pamoja na Vanilla, lakini pia ameachia ngoma mpya inaitwa December, inafanya vizuri pia.
Sasa
Yes bro. Kwa hiyo yani napenda kufuatilia wale wasanii ambao naamini hawa ni wakubwa. Na mimi pia na wish some, yani one day, lakini pia siwaje kuwasikiza kina Mbosso, Jay Melody, pia wanawasikiza pia na wale.
hatujamgusia kabisa Mbosso Khan.
Yeah, Mbosso naye ni msanii ambaye anajulikana pia na bara lake. Sababu sasa hivi kusema utaji wa wasanii ambao wanatumia muda mrefu kuandika kitu kizuri. Kwa hapo kukacha na hawa wafalme waliokutajia, kwa hawa chini chini kwa boys naona ni watatu, kwa girls pia ni watatu.
Vipi sasa kibongobongo tumezungumzia plani zako kutoboa nje ya mipaka ya Tanzania, unajipanga vipi? Maana kuna tuzo huko zinaitwa Grammy, lakini pia kuna baadhi ya tuzo ambazo watu wanashiriki nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe umejipanga vipi mbali ya kwamba ndo unaingia kwenye hii tasnia ya Bongo Flava?
Kila kitu kinawezekana bro, na kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo mimi siwezi acha kufanya hivi vitu kwa sababu cha kwanza navipenda, na cha pili kuhusu tunzo, nikizidi ku grow up wewe na mimi tutaweza tukafika, kwa sababu naona tuzo zinatolewa kila siku na watu wanachukua. Lakini pia ninachoamini mimi, yani kila unavyozidi kuforce jambo unazidi kulisogelea. Yeah bro.
Tuzungumze kitu kimoja pengine kinaweza kikawa nje ya mada. Mtaani ni kama wananchi wanasema wamesusa kazi za wasanii. Wewe kama wewe msanii zinakuathiri kiasi gani? Lakini pia unawaambiaje wananchi ambao ndo mashabiki zenu?
Unajua kitu ambacho sasa hivi kinaendelea na mimi kinajulikana, lakini kutokana na ile issue huwezi kumsusia kazi yake msanii, kwa sababu cha kwanza ni msanii yeye anakosa lolote kwenye masuala kama unasema sijui anashiriki, anachochea nini, hapana. Msanii anafanya kazi yake kutokana na uwezo wake. Huwezi kwenda kumunfollow Diamond Platnumz, kumtukana Diamond Platnumz kwa sababu eti issue ya kiserikali. Hapana, unakuwa uko sahihi bro. Yeye anafanya kazi yake kutokana na uwezo wake bro. Yaani unapokuja kumlaumu mtu inabidi ufikirie mara mbili mbili.
Mimi sio kuja kukulaumu wewe kwa sababu umemsupport mtu fulani. Hapana, ile ni support wewe kama kupiga show kwenye makampeni. Mimi napiga show kwa sababu ni sehemu ya kazi yangu, lazima nifanye performance. Lakini sasa mtu anakuja, mtu anasema eti oh, wewe unachochea nini? Ah ah, sio sahihi. Kwa sababu Diamond Platnumz, sijui Alikiba, sijui Rayvanny, japokuwa na wasanii wakubwa na wakubwa sana hapa East Africa na Africa sasa inaweza nikasema. Lakini kuna sehemu hawezi kuingia hivyo unavyofikiria wewe. Yaani huo ndio ukweli, ukubali ukatae. Yaani hata na ukubwa wote kuna watu hawawezi yani kuwaingilia kirahisi rahisi.
Neno moja sasa kwa wananchi ambao wanawatazama, lakini pia ndio mtaji wenu nyinyi wasanii.
Mimi nachoomba wananchi bwana, yani cha msingi kwanza wazidi kutusupport. Yeah, kama tumewakwaza, wamekwazika na yale, watusamee. Yeah, lazima niseme hivi. Watusamee na wasamee wasanii ambao wanahisi wamewakwaza. Na chingine yani wasipende kusikiza baadhi ya watu na kuamini yale maneno. Hapana, mziki tunaimba, tunawaimbia wao na wale wanaocheza, wanaofurahi. Kwa hiyo yani mimi naamini hivyo tu, wakae wenyewe wafikirie wananchi kuwa je, inayofanya ni sahihi au sio sahihi. Fikiria kwa kina. Kwa hiyo kikubwa mimi nasema kama ni wana uwezo mtu yani azidi kusupport kitu kizuri na azidi kukipenda, kwa sababu sisi hapa ndo wasanii wa nchi yetu hii. Unazidi kushushia chini, baadaye utakuja kujilaumu wewe mwenyewe na sio mtu mwingine.
Kwa kumalizia sasa, ngoma zako au kazi zako zinapatikana kwenye platform zipi? Lakini pia ongea na wananchi, ongea na mashabiki zako, lakini pia kama kuna kazi mpya ambao unategemea kuachia hivi karibuni au kuna kazi ambayo umeachia kupushi, unapatikana maeneo gani, lakini pia jinsi ambavyo wanaweza kwa kupata kwa urahisi.
Kazi ipo nyingi na nafikiri maybe mwezi huu au mwezi wa kwanza tunaachia ngoma mpya. Lakini YouTube kama nilivyosema awali napatikana kwa Hope Music TZ, TikTok Hope Music TZ, Instagram, Facebook kote. Kwa hiyo yani napenda yani unajua kila mtu anapenda kusupport anachokifanya na mimi nahitaji support yao. Kwa hiyo naomba ni waingie kule YouTube wa subscribe, Instagram wani follow, TikTok wani follow. Yani na mimi nizidi ku move on kupitia wao. Yeah, kazi nyingi zinakuja afu nzuri sana. Kitu kama hicho nawapenda sana, bila wao mimi siwezi kusogea. Nahitaji support yao yani ya nguvu kabisa bro. Ndio kitu ambacho naweza nikasema.
Unatuachaje sasa?
Yeah, ndio kwa hiyo ndio kusema tu asanteni. Nawapenda sana. The Boy Hope Music from DT Entertainment Company. See you next time.
Shukrani sana.
Okay bro.